Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Hapa ni ile kesi ya Jonas Mkude ambaye anatoka Simba Sports Club ambayo imerindima kwa muda mrefu kidogo, watu wakijiuliza makosa yake makubwa hasa ni kitu gani. Sasa matokeo yake yametoka na hukumu yake imetoka ya kwake Jonas Mkude Simba mwenyewe. Sasa Jonas Mkude ametozwa faini ya shilingi milioni 2 na anatakiwa kurejea kambini. Kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wake Suleiman Kova imetangaza hukumu ya kiungo wa klabu hiyo Jonas Mkude ambaye alisimamishwa na uongozi kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa Kova, haya ndiyo makosa matatu aliyokuwa akituhumiwa kuyafanya pamoja na hukumu zake. Kosa la kwanza, kutohudhuria semina elekezi iliyohusisha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi. Adhabu yake ni faini shilingi milioni 1. Lakini kosa la pili ni kuchelewa kuingia kambini wakati timu ilipokuwa ikijiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union. Adhabu aliyopewa ni karipio kali na faini ya shilingi milioni 1 pia pamoja na kuwekwa katika kipindi cha uangalizi cha miezi 6. Kosa la tatu, kutoripoti kambini siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 2020 bila ruhusa. Katika tuhuma hizi kamati haikumkuta na hatia baada ya kamati kutothibitisha pasipo shaka shitaka hilo. Lakini maagizo, kamati imemtaka Mkude kurejea kambini mara moja, kuendelea na mazoezi, na asipofanya hivyo atakuwa amefanya tena kosa la utovu wa nidhamu. Faini aliyotozwa anatakiwa kuilipa ndani ya mwezi mmoja. Kamati imemtaka Mkude kuomba radhi kwa maandishi ndani ya saa 24. Hilo ndilo ambalo jambo kubwa lilokuwa tunalisubiri kwa muda mrefu kuweza kufahamu ni makosa gani ambayo Jonas Mkude ameyafanya, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema hili na lile na hili na lile. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Karibu na asante.